Haya ndugu zangu, nilizungumza habari ya pumu ama asma na jinsi gani ya kuitengeneza hii dawa yetu ili itupe matokeo mazuri kabisa. Sawa ndugu zanguni, kama nilivyoongea, mimi mwenyewe hii hali ya pumu ilishanipata na ilinitesa kwelikweli na ilinisumbua sana, na nilikonda na nywele zilizonyoka na mabega yalienda juu. Ingekuwa enzi za sasa hivi angesema tayari kijana kaishapita kwenye njia ambazo si nini, si sahihi, lakini kumbe ni matatizo ya huu ugonjwa unaitwa pumu ama asma. Sasa kama nilivyozungumzia kwenye pumu, kuna pumu za aina tatu. Kuna pumu ya mdudu, kuna pumu ya allergy na kuna pumu ya ugonjwa. Sasa nacho kuna pumu ya ulisi, kuna pumu ya mdudu, kuna pumu ya home, ya kumwa mtu kama mtu, na kuna pumu ya ulisi. Sasa hapa nazungumzia pumu ya allergy na pumu ya nini, na pumu ya ugonjwa. Ukiona pumu ya ulisi itabidi sasa nikuchunguze kwa kina ili nijue tatizo lako ni nini, ili tuweze kuvunja agano. Kama kuna pumu ya ulisi nikuchunguze kwa kina ili kujua, nijue agano lake, agano ili tupate kuvunja. Sasa nisikilize kwa pamoja, acha kuteseka. Huu ni mwinula ama kivumbasi, ambao ni mti wenye maajabu mengi, ni mti wenye mambo mengi sana. Sasa leo twende pamoja tukatengeneze dawa yetu hii ya pumu. Sasa ndugu yangu nisikilize kwa makini. Yaani hapo unaenda kutibu pumu mbili, unatibu ugonjwa na unatibu pumu ya mdudu. Sawa ndugu yangu. Sasa kilichotakiwa ufanye ndugu yangu, njoo katika mti huu wa kivumbasi. Ukishafika katika mti huu wa kivumbasi, asubuhi na mapema, chuma hivi vilele vyake vya juu. Simenielewa? Chuma hivi vilele vyake vya juu na tia nia zako, kwa sababu dawa yoyote ni nia. Tia nia zako, chuma vilele vyako vya juu hivi, tia nia zako. Ukishatia nia zako tayari ndugu yangu, rudi navyo nyumbani. Ukishafika navyo nyumbani, yani hivyo viponde ponde. Ukishaviponde ponda, hakikisha vimekuwa laini, ponda ponda. Hakikisha vimeshakuwa laini, tafuta na ndimu. Sawa, tafuta na nini? Na ndimu, kamulia ndimu. Sawa. Ukishakamulia ndimu sasa, upata vingi kidogo, vitwange twange, kisha vitwanga twanga, vichuje na maji safi. Tengeneza kalita moja hivi, utakuoneka kwenye friji, upate na ndimu. Kamulia ndimu zao kadhaa, ukishakamulia uwe unatumia kikombe cha kahawa asubuhi na jioni. Ndani ya siku 7 utatapika uchafu uliokuwa rohoni na tatizo la pumu litakuwa lenye kuondoka. Ndugu yangu, tumia hii dawa na utaona mafanikio. Usitumie mti mzima, tumia hivi nini, hivi vilele hivi, hivi vilele hivi, tumia hivi vilele na mambo yatakuwa ni mazuri na yenye kupendeza. Fanya hivyo utaona matokeo. Sawa.